Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mapenzi yake makubwa kwa Watanzania na hasa hasa wanamvomero. Mheshimiwa Rais umetuletea msaada wa chakula pamoja na fedha kwa ajili ya kutupa pole ya kadhia ya mafuriko ambayo imetukumba wiki mbili zilizopita, na misaada hii imekuja kupitia ofisi ya Waziri Mkuu na tumeipokea hapa wilayani kwetu kama taarifa ilivyosema, ikiwa zaidi ya tani 76, 79 pamoja na fedha shilingi milioni 67. Lakini pia haya ni mapenzi makubwa ambayo anayo Mheshimiwa Rais kwa Watanzania na ana matarajio makubwa sana na maono makubwa sana ya kuhakikisha anawaletea maendeleo kwa Tanzania. Kwa hiyo tunayo kila sababu ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Na swala la mafuriko ni swala la watu wote, halina mtu maalum. Mtu yoyote inaweza likamtokea kulingana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hivyo tuendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini kama alivyotangulia awali tuendelee kuchukua tahadhari. Umewekwa utaratibu wa namna wa kugawa hii misaada na hiki chakula. Nilikuwa naomba utaratibu huo uzingatiwe. Wale watu wote wenye mamlaka ya kusimamia zoezi hilo kupitia ofisi ya mkurugenzi, nilikuwa naomba utaratibu huu uzingatiwe. Mtende haki, muhakikishe wale ambao wanahusika kwa ajili ya misaada hii. Mkumbuke misaada hii imeletwa kwa lengo maalum la kuwasaidia watu ambao wamepata kadhia hii na changamoto hii. Naomba misaada hii, na hiyo ndio dhamiri ya Mheshimiwa Rais, misaada hii iende kwa wahusika. Sitojisikia furaha nikisikia kwamba zoezi hili dogo tu dogo hili la kugawa misaada ambayo imeletwa na Mheshimiwa Rais, sisi tunalifanya kinyume na watu wale wahusika ambao ndio wamepata kadhia hiyo, misaada hii haikuwafikia. Sio furahi kwa kweli, na kwa kweli itakuwa sio uungwana. Kwa hivyo najua mtafanya kazi yenu, nyinyi ni wataalamu, mmejiandaa vizuri juu ya hilo. Ninawakumbusha tu na kuwasisitiza, binadamu ni kiumbe wa kusahau. Kwa hivyo mimi nawakumbusha na wasisitizeni, hakikisheni misaada hii inafika kama vile dhamiri ya Mheshimiwa Rais alivyokusudia kuwapa pole wananchi hao na kuwafanya warudi sasa katika shughuli zao za kawaida za kila siku.